Sisi kama UMP leo hii tumekutana na kijana mmoja hapa mjini Dar es Salaam ambaye alitembea kutoka Dar mpaka Lindi. Nataka kuamini, twende tukajionee na tumsikize anachokiongea.
Kwa sasa mimi route ya kutoka Lindi kuja Dar es Salaam ninavyoiona ni kubwa.
Unaifahamu kilomita.
Ah, wewe kina umetembea kwa miguu babu, ndo mama mimi naangalia da wewe kifaa.
Nikikuongopea wewe swala hili, kwani mimi nahitaji nini kwako?
Hamna kitu. Ndio maana mwenyewe nikafurahi kwamba nisikie mimi kweli.
Kama kupita msi nimepita mwanzo.
Eh. Yule mbishi.
Yule jamaa nimemkuta vile, alafu mimi nikasalimia hapa, jamaa akaniambiaje, bwana mambo mengine kidogo naniaje na nini.
Sasa mimi nachotaka zaidi kwako wewe. Ulitumia siku ngapi kutoka Mbagala mpaka Lindi?
Ile safari tufanye kweli kikubwa unavyohisia ni kama ilitumia kama wiki hivi. Mimi kama msosi wangu ni siku zile pale.
Bosi wangu. Shwari.
Mimi pale ikawa nakula nini? Vichwa vya samaki na nani maviazi nini.
Njiani hiyo, sasa hiyo njiani hiyo unapiga moja moja hiyo.
Hadi nikakuta yale mavi ya mdudu poli yale. Umeona?
Ambaye nanili kiboko.
Huyo ndio huyo kutoka majini. Bwana, maisha safari ndefu yani kiongozi yani.
Eh, bwana mshikaji wangu mimi nimefurahi sana kwanza jambo kukutana na wewe nini yani Lindi.
Umeona ya.